Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu yeyote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa mwaka wa 2025, robo ya kwanza, upendo na haki ya Mungu. Katika mfululizo wa masomo haya leo tunaenda kuliangazia somo la sita la robo hii ya kwanza. Somo hili linasema upendo wa Mungu wa haki. Hii ni kwa ajili ya Februari 1 hadi 7. Hii ni siku ya Jumamosi, Februari 1. Katika Sabato mchana mwandishi anasema somo la juma hili Zaburi 33 aya 5, Zaburi 85 aya 10, Kumbukumbu la Torati 32 aya 4, Yakobo sura ya kwanza ya 17, Tito sura ya kwanza ya pili, Kutoka 32 aya 14, Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi 48. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Yeremia sura ya 9 aya ile ya 24. Neno la Mungu linasema, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Katika Mashariki ya Karibu ya kale, miungu ya mataifa haikuwa tu vigeugeu, miovu na isiyotabirika, bali pia iliamuru uovu katika kafara ya watoto. Na hata wakati huo, umma wa wapagani haukutegemea kupata fadhila toka kwao, na kwa hiyo hawakuthubutu kuvuka miungu yao ya kikabila. Kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya 17, nyuma ya miungu hiyo kulikuwa na mapepo. Tazama pia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 20 na 21. Na aina zao za ibada zilikuwa kwa ajili ya kuwanyonya, zikiwaacha watu katika giza kuu la kiroho na kimaadili. Mungu wa Biblia ni tofauti kabisa na nguvu hizi za mapepo. Yahweh ni mwema kabisa na tabia yake haibadiliki. Na ni kwa sababu tu ya wema thabiti wa Mungu kwamba tunaweza kuwa na tumaini lolote sasa na kwa umilele. Kinyume kabisa na miungu ya uongo ya ulimwengu wa kale na hata kwa miungu ya kisasa ya leo, vile vile Yahweh anasikitishwa sana na uovu, mateso, udhalimu na uonevu, vyote ambavyo anavishutumu kwa uthabiti. Na muhimu zaidi, siku moja atavikomesha vyote pia. Jumapili tutajifunza upendo na haki. Jumatatu, Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Jumanne, tabia ya Mungu isiyobadilika. Jumatano, Mungu anayeghairi. Alhamis tutasoma shika sana upendo na haki. Na katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Hii ni Februari 1, siku ya Jumamosi. Na katika somo hili la sita, somo lisemalo upendo wa Mungu wa haki. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.